Bao, endelea kuifuatilia ENEWZ on EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe kwanza, kama umetune hii time, of course tuko pamoja na nakupa habari kutoka nje na ndani ya Bongo right now. Asante sana pia kwa TTCL ambao wanatupa mashafu na wanahakikisha kwamba unaweza kutazama TV kwenye simu yako. It's very simple, log in right now kwenye website ya TTCL ambapo ni www.ttcl.co.tz na moja kwa moja unaweza kusubscribe kwenye huduma yao mpya ambayo ni DT-TV na kuangalia TV kwenye simu yako kwa 800 tu kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. Mimi naitwa Sam, usikose mastori kibao kutoka Bongo ni pamoja na star wa WCB, namzungumzia Harmonize, ametupia tattoo mpya tatu kwenye mkono wake wa kushoto. Ni tattoo gani? Nani kachorwa?
Kama hivi, kwa nini sichore picha bi mkubwa hapa, unajua zile, kwa nini sichore picha Diamond, nichore kwa uzuri hivi, kwa nini nifanye hivi? So vitu vinakuwa vingi ndio vinafanya vinapelekea kubadilisha muonekano.
Stay tuned for that, au sio? Witness naye pia amezama kwenye mahaba ya nguvu na Ochu Sheggy. What's happening kwenye maisha yake?
Ukiweka tattoo sehemu hiyo, I dare you do it, kwa sababu hata mtu ambaye unataka ukacheat naye definitely anaweza mambo mengine yasikae sawa.
I got the whole story here kwenye ENEWZ, lakini pia story kubwa AT huyu hapa, Peter Msechu huyu hapa, ngoma imeshatoka, ila kabla ya ngoma kutoka na baada ya ngoma kutoka wamechafuana kinoma. ENEWZ ina mastori yote hayo. Asante sana kwa umeteka time kuifuatilia show. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Weekend hii was trending Bongo ni pamoja na style au muonekano mpya wa Harmonize kutoka WCB Wasafi. Of course, hii ni style ambayo tumeona ameifanya The Game, ni style ambayo tumemwona ameifanya Chris Brown, lakini pia R&B superstar kutoka hapa Bongo namzungumzia Jux, lakini pia wiki iliyopita DJ wa Diamond namzungumzia Romy Jons, pia naye alifanya style hiyo hiyo. This time tumemwona naye Harmonize pia naye kafanya hiyo style. Wewe watu wamemwangukia kinoma Instagram. Mzee Mr Kuiga, unazidi kuiga mpaka mitindo ya nywele sasa unaiga na issue zingine kama hizo, wamemwakia kinoma. Ukiacha hiyo story nyingine ambayo imetrend wiki hii inamhusu Wema Sepetu na Idris Sultan. These guys man, hawaachani. Every time they break up, they make up, they break up, they make up. This time Wema Sepetu anasema kwamba amemisi bebe yake na amemwomba arudi. Ni picha ambayo aliweka kwenye Instagram yake Wema, ambayo inaonyesha ni convo fulani walikuwa wanaongea kwenye video call, so design kama aka screen capture ile kitu na kuamua kuitupia pale na kumwambia bebe rudi. Lakini mwisho wa siku watu wamekuwa wakijiuliza, vipi tunasikia mmeachana mara mmerudiana, mmeachana mmerudiana, so watu hawaelewi Wema na Idris. KKM, asante sana kwa kuifuatilia show. Ni time ya Shorts back na kurudi nyuma right now na kuangalia story gani ilikuwa kubwa kwenye siku kama ya leo kwenye habari za burudani.
Hii ni ENEWZ Short Back, Agasti 22 mwaka 2014. Baada ya kuficha kwa muda mrefu, Jux kwa mara ya kwanza alivunja ukimya na kuanika kuwa yeye na Jack Cliff ni wapenzi kweli. Jux kwa muda mrefu alikuwa akipiga chenga kila alipotakiwa kutoa ufafanuzi wa mahusiano yake na Jack. Lakini siku hii ilipofika, Jux alifichua kuwa kwa takriban miezi 7 yeye na Jack walidumu kama wapenzi kabla ya Jack kukutwa na msala wa madawa ya kulevya na kufungwa nchini China. Wakati Jack anakamatwa, wawili hawa walikuwa hawako katika mawasiliano mazuri na walikuwa wamechuniana kwa wiki 2. Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal.
And everything I do for you is from my heart, as you know. Na kila siku mimi napambana, we ubaki na mimi. Napenda unavyokata na kunipa taratibu.
Yes, tunaendelea na ENEWZ right about now man on EastAfricaTV. Harmonize miongoni mwa wasanii wakubwa kwa sasa kupitia muziki wa Bongo Flava na record label ambayo amesainiwa ya WCB Wasafi. Amekuwa akiandamwa na story tofauti kwenye maisha yake, but this time amechange kabisa. Homeboy alikuwa Marekani hivi karibuni, alikutana na mshikaji wake ambaye pia ni mchoraji mzuri tu wa tattoo, na kwenye mkono wake wa kushoto wa Harmonize aliweza kurekebisha baadhi ya tattoo ambazo alizichora awali. Well, ameongeza nini, amepunguza nini? Ile picha ya Diamond ya awali ambayo alikuwa amemchora hapa juu ameitoa na kuireplace na almasi, alafu akaongeza jina lake Harmonize kwenye mkono wake wa kushoto, lakini pia Ameongeza picha ya mamake mzazi na picha mpya ya Diamond Platnumz. So hizo ni tatu tatu ambazo amezirekebisha kwenye mkono wake wa kushoto kama ambavyo unaziona anazionyesha hapo, lakini pia anatolea maelezo tatu hizo.
Labda ni mapenzi yangu tu ya dhati na kuamua tu kubadilisha muonekano. Naweza nikazungumza hivyo kwa sababu nilivyokuwa mwanzo nilivyo sasa hivi ni tofauti, kwa sababu siku zinazidi kwenda na mtu unatamani kuwa na kitu tofauti, unajua zile. Alafu ukizingatia pia na akili za kikubwa nazo pia zinakuja na vitu tofauti tofauti, unaona, sio unajua si vijana unakuwa na matamanio, natamani leo ufanye hichi, kwa mfano kama hivi, kwa nini sichore picha bi mkubwa hapo, unajua zile. Kwa nini sichore picha Diamond, nichore kwa uzuri hivi, kwa nini nifanye hivi? So vitu vinakuwa vingi ndio vinafanya vinapelekea kubadilisha muonekano. So unaamua kusema sasa ndani nibadilishe muonekano, ila vitu ambavyo unavifanya kila siku kidogo kidogo ndio vinapelekea kubadilisha muonekano wako.
Watu wanasema Jux kafanya bongo, labda ndio maana nao umefanya. Tuzungumziaje hilo?
No, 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 sio kweli. Hichi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, lakini muda ulikuwa hujafika, kwa sababu ukizungumza hivyo sio Jux peke yake, kwa sababu hata ukiangalia wasanii wa Marekani, unajua sasa hivi kila kitu kiko wazi. Akina Chris Brown wamechora, White wamechora, wao wana misuko kama hii, wasanii tofauti tofauti. Hapa pia Romy Jons naye pia kasuka, unajua ni tofauti, ni kitu ambacho mtu anakifanya anakipenda. Umeona? So mimi nimeamua kwa muda huu basi nisuke, alafu pia nizirudishe ribbon, kwa sababu ribbon za kizamani, ngoja nizirudishe. Na mimi naamini watu wengine pia watapenda, unajua zile, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa ni kijana ambaye ana inspire vijana wenzie pia, kwa sababu kama mimi kuna watu ambao walikuwa kuni inspire, walikuwa wanani inspire kufanya vitu tofauti tofauti, na mimi hata sasa hivi mimi naweza nikasema nizamu pia inafika kwa inspire vijana wenzangu pia kwa kile ambacho nakiona kabisa kwa hichi ni kizuri katika fashion, kikirudisha kitafanya vizuri. Yanaweza kufanya hivyo. So nikafikiria nikaona ribbon watu kama nitakuwa narudisha enzi zile za Nelly lakini ukiziweka zinaenda, si umeona?
Zinaenda mwanangu.
Yeah.
That's good, yo.
Anadek, anadek. Akiniona anacheka, anadek, anadek.
Of course, ukiacha sasa masuala ya tattoo, kama ambavyo umeona kwenye KKM alikuwa anapondwa na kuangukiwa kinoma na comments za kuiga style au mtindo wa Jux Breezy the Game hapo kichwani, kama ambavyo unamuona Harmo na anajitetea hivi, umeona bana, kwa point hizo ambazo yeye anaamini kwamba ni points za kutosha kabisa kujitetea kuhusiana na huo mtindo wake ambao anao kwa sasa kichwani.
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hata Messi wakati anacheza mpira kuna wachezaji ambao walikuwa wanamuinspire acheze mpira. Unajua zile. Alafu kila kitu unachokiona kishafanyikaga siku nyingi. Unajua zile. Kwa mfano mdogo leo unaniambia unaweza kuona ribbon, da Harmonize kaanza kuvaa ribbon. Kumbe watu washavaaga siku nyingi zamani. Mtu mwingine akivaa atazungumza kamkopia Harmonize. Kumbe mimi mwenyewe watu wamevaa siku nyingi akina Reri. Umeona? So hivyo vitu, kila kitu ambacho unakiona kishafanyika. So wewe ukicomment vibaya, si una copy, si nini? Unafeli kwa sababu kila kitu unachokiona kishafanyikaga siku nyingi sana. So ni marudio, kwa sababu fashion ni marudio tu.
Yes, tuendelea na ENEWZ on EastAfricaTV. Witness, msanii mkali wa rap hapa Bongo, ametupia bonge moja la tatu kiunoni. Tatu hiyo imekuwa na jina la mpenzi wake, namzungumzia Ochu Sheggy. Imesurprise mashabiki wake wengi, ukizingatia kwamba Witness hajawahi kuonekana kama ni msanii au ni binti ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho, but mwisho wa siku mapenzi makali, mahaba mazito ya Ochu Sheggy yamepelekea baby mama kufanya hivyo. Mwisho wa siku E-News pia imekutana na Witness na tumezungumza naye kuhusiana na hilo. Je, mapenzi yake, mahusiano yake na Ochu yamechukua hatua gani, yamefikia wapi mpaka kufikia yeye kufanya kitu kama hicho?
Ukiweka tattoo sehemu hiyo, I dare you do it, kwa sababu hata mtu ambaye unataka ukacheat naye definitely anaweza mambo mengine yasikae sawa.
Ukimbidulia tu.
Ukiona I see. Lazima ukate steam. So it's like, okay, I'm for Shushegi for right now. So yeah, I've decided to do it.
Relationship yenu imefika kwenye stage gani mpaka ukaamua kufanya hivyo?
Relationship stage, unajua watu wengine wanafikiri kwamba nini mkioana that's the best last thing. Umeelewa? Inaweza ikawa sio the best last thing. The way we are, naweza nikasema it's a perfect relationship. I would have never really asked for anything less, which what I have right now, it's nice, it's good, and I'm good. Unajua kitu kimoja ambacho a woman craves from a man, ana crave support. Umeelewa? If you have a man who supports you, that's a very, very good thing. Yeah, even Even nini, if you go kwenye account yake, unajua yeye anachora kwenye account yake ya Instagram nini, ochushegi_mashoto. Utaona kuna picha moja amenichora. People when they look at it they're like, this nigga drew you with passion. Umeelewa? So yeah, vitu kama hivyo. Uliza watoto wa chuo, vikumbo kwenye nguo, Mwasagula and you. I make more money with mabuku jero dress. When I lick honey, nazirelease on stress.
Hivi hupendi kulala, hivi hupendi kulala, wajua unanikera, wajua unanikera, unanitia hasara, unanitia hasara, na mimi sina mahela, na mimi sina mahela. Aye maya, aye mama.
Msengenyo ndo ngoma mpya kwa sasa ya AT na Peter Msechu ambayo ipo tayari redioni, na kabla ya rekodi hii kutoka palikuwa na kabeef kadogo, unaweza nikasema kakiki kadogo ambacho kalitengenezwa hapa kati kati ya Peter Msechu kibonge fulani hivi amazing, lakini pia na Kimbao Mbao, namzungumzia AT. La mwisho wa siku walichanana kinoma, mambo fulani hivi ambayo yanaweza kawa labda ni ya ukweli pia kuhusiana na maisha yao, muonekano wao na issue zingine kama hizo, lakini pia kwenye ngoma ndo kitu ambacho tumekisikiliza na ngoma yenyewe ndio maana inabeba message ya msengenyo. Mwisho wa siku hawa ni wasanii ambao ni wakubwa katika muziki wa Bongo Flava, na hili ni jambo ambalo limetafsiriwa kama ni jambo ambalo limewashusha, hata kama walikuwa wanatafuta kiki, hata kama walikuwa wanatafuta comeback yenye nguvu kidogo, ila je, limewapandisha hili jambo au limewashusha? Tuko na AT na ana haya ya kusema.
Kushushwa hadhi au kujishusha hadhi ni mwenyewe tu utakavyokuwa. Jambo lolote unaweza ukawa tajiri, pesa yako yenyewe ikakushusha hadhi. Unaweza ukawa rais, cheo chako kikakushusha hadhi.
Lakini kuchambana kwako,
Sisi hatujachambana.
kuambiana kwenu maneno kwa misemo,
Sisi tulichotumia kwenye nyimbo tumetumia fursa. Tulikuwa tuna tatizo. Kwa ile tatizo lilivyokuja, tulikuwa tunapeana shit. Umeelewa? Lakini zile shit baadaye tukaona kwamba hizi shit tutumie kama ni fursa. Kwa
by kuchambana.
ukisema kuchambana, kwa sababu wewe ni msichana, kwa msichana atasema kuchambana, lakini kwa wanaume sisi tunaambiana makavu live. Tunapeana makavu, baadaye tukaona tuyatie na tomato yalainike ili tuweze kwenda nayo. Kwa hiyo ndio tumetengeneza nyimbo ambayo ni msengenyo. Kwa hiyo ni kwa mtu yoyote, ni kwa ajili ya watu wanene na kwa ajili ya watu wembamba. Unajua watu wembamba wanasemwa sana, nguo hazimkai, ukiweka kama kwenye henga, sijui unawezekana anavaa za ndani lakini za watoto wadogo, hana mapaja ule kama kuku, umeelewa? Na mtu mnene hivyo anaambia cheki lilivyo, linaweza kafa kwa pressure ile. Usione vile ile box la chama tu zito, lakini kilo yenyewe 10, umeona eh?
So watu wanaohisi kwamba labda umejishusha hadhi wewe kufikisha ujumbe wako kwa njia ile ya kuimba kama mkiwa mnasemana, unawaambiaje? Mimi nataka ujumbe wako kwao, kwa sababu kuna watu wanasema da, eti mbona kama mpaka achambane ndo anatoka. Sasa nataka ujumbe wa hao watu ambao wanafikiria kwamba wewe bila kuchambana utoki, alafu kama unajishusha hadhi hivi kwa kuchambana.
Au watu watakuwa sio wafuatiliaji wa muziki wangu ninofanya. Wakifuatilia muziki wangu ninofanya, kuna nyimbo ambazo zipo tu zenyewe bila hata kumchamba mtu. Lakini fikira zao wao zinavyowapa sivyo hivyo ilivyo. Kujishusha hadhi ni peke yake kama utaweza kuwatusi wazazi wako waliokuzaa au familia yako.
Lakini kumchamba mtu yeyote yule
Kumchamba mtu kwa mwanamke, maanake unajua kuna vitu viwili hapa.
hujashusha hadhi.
Kiswahili kina matatizo sana, ni kizuri kina matatizo. Mfano ukisema kaka zangu wote wanawake, manake unaweza ikawa hiyo tungo tata. We unaweza kusema kwa nini mtu vipi kaka zangu wote wanawake?
Lakini ukiamua kumchamba mtu kama ulivyomfanyia Msechu, haishushi hadhi.
Huwezi kushuka hadhi. Siwezi kushusha hadhi kwa sababu hadhi yangu iko pale pale kwa ninachokifanya. Unajua mziki ambao wengi wanapenda na wanaona na kufanya ni mduara. Sasa mduara kumwambia mtu jambo ni sawa tu kama tarabu, unajua. Lakini angalia na wasanii wengine wanaofanya mziki wanaosema ngumu, wanasema kwamba bana mistari yao mibovu, mimi ndo kiboko yao. Yaani ni yale yale, lakini kwa sababu kule ni hip hop inatumika kuchana, bana jamaa kachana, lakini huku utaona kama kuchamba kwa sababu imegawika. Huu ni mduara, hii ni hip hop, lakini maneno ni yale yale. Ndio maana nakwambia kuna mwanamke na mwanamme. Mwanamme hatumii kuchamba, anatumia tu bana mimi jamaa nimempa zake. Wanawake ndo natumia hivyo.
Ukiona vitu vya watu unaleta husda, na pia mapenzi mengi umeyavuruga. Ukiona vitu vya watu unaleta husda, na pia mapenzi mengi umeyavuruga.
Yes, ni zamu ya nani leo kwenye Cheche? Ni zamu ya nani leo kwenye Cheche? Of course kuna muziki wa dance, wasanii wa muziki wa dance umeona kwenye Cheche, waigizaji umeona kwenye Cheche, wasanii wa hip hop, wasanii wa bongo flavor umeona kwenye Cheche. This time pia ma comedians wale ambao wanatufanya tucheke kila siku kwenye Cheche pia nao pia tunawaweka kwenye Cheche. Right? Well, zamu ya nani leo? Ni zamu ya Mzee Pembe kwenye Cheche on E News ya EastAfricaTV.
Kitu ambacho naomba Mzee Pembe atusaidie usafi, matakataka yamezidi mtaani kwetu, watu wanamwagamwaga ovyo, aelimishe. Ndio iko tu nilichokuwa nacho. Nashukuru.
Pembe ni jirani yetu ambaye tunaishi naye vizuri sana hapa mtaani na tunasaidiana katika mambo mengi sana, hususan mambo madogo madogo yani ya kiujirani, tunashirikiana vizuri. Mnavyomuona Pembe katika runinga tofauti na jinsi alivyo. Pembe ni mtu mzuri sana kusema kweli. Kitu ambacho namshauri jirani yetu huyu Mzee Pembe kwamba tuwe bega kwa bega kuhusu swala zima la wizi, maana Mchalingeni tuna tatizo kubwa sana la wizi.
Basi Pembe namfahamu na sijaanza kumfahamu miaka hii, nimeanza kumfahamu miaka mrefu, toka miaka ya 2000 nimeanza kumfahamu Pembe. Lakini katika kumfahamu kwangu Pembe, sijawahi kumuona Pembe anagombana na mtu au anasukumizana na mtu au anamjibu mtu vibaya au ana maelezo yote tofauti katika jamii nyingine nyingine kutoka mmoja mmoja. Hapana. Tunacheza naye bao hapa drafti, lakini ana ujeuri kiufupi. Yaani anaongea na mtu vizuri, anacheka, anatania mtu vizuri kama yeye anavyotaniwa na yeye anatania hivyo hivyo. Ukiwa na shida anakusaidia, ukimjia vizuri anakuelezea matatizo na wewe unamuelezea, yani mnashare mawazo, mna fikra na nini na nini. Kiufupi Pembe ni mtu mzuri sana, tofauti na wasanii ambao wengine wanakuwa na dharau dharau.
Ajitahidi na sisi atutoe kwenye vipaji, kwa sababu hata wasanii wengine hapa mtaani wapo, lakini sema ndio hivyo, hawana mwongozo. Hasa mtu mkubwa kama huyu, sisi tukimpata tu kama sisi inakuwa ni vizuri sana yani. Changamoto tuliokuwa nayo hapa mtaani ni zaidi ya michezo, mambo ya mpira yani. Hapa kuna timu ya mpira Mchalingeni FC. Inashiriki mashindano mbalimbali, lakini inashindwa uongozo kutokana na nini? Watu wa kuongoza hamna. Hasa mtu kama Pembe tulikuwa tunamshauri awe kiongozi wa timu yetu ya mtaa, kwa sababu ni mtu mkubwa, atapata wadhamini chungu mzima hapa mtaani yani.
Yaani kusema kweli msanii Pembe huyu anakuja hapa dukani kwangu ananiungisha, tofauti na wasanii wengine anaenda kununua vitu vya supermarket. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa sababu ni peace na namshukuru sana.
Bana, sana sana kwamba umeifuatilia E-News on EastAfricaTV. Nazidi kukumbusha kwamba endelea kuifuatilia Facebook page ya EATV, facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV muda wowote ili upate updates zote juu ya tuzo za EATV, au sio? EATV Awards. Muda wowote unaweza tuka tweet au tuka Facebook sana updates ambayo wewe kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, shabiki pia wa filamu kutoka Tanzania ungependa kuchangia hiyo issue. So anytime like our page to follow on Twitter kwa ajili ya updates za EATV Awards. Mimi ni Sam Misago, asante sana kwamba umetwitter, umefacebook sana show, lakini pia umetuma picha zako kwa ajili ya Hala 5 kupitia 0787633313. Tuko pamoja, ni Hala 5 muda huu, I got you.
Natamani angekuwa na pesa love na utajiri wa Bakhresa, nikununulie shamba Kiwengwa la makopa na Rosela. Mimi ni tajiri wa mahaba kutoka Manza Bay Tanga. Oh la la, unaangalia Channel 5 au vipi bwana?
Yo, ni time ya Hala 5, tunazihesabu zile shoutouts unazozisogeza kwa yoyote unayemkubali. Naitwa Gift wa Rachuga, napenda kufuatilia show, pia napenda kuwapa hai wote wanaonifahamu. E-News inatisha kinoma. Hala 5. Big up kwa washikaji zangu Kulwa Juma na Said Abdalla. Big up E-News, mmetisha kinoma by Innocent Mongo from Morogoro. Love you guys. Hala 5. Hansi Khan from Green City Mbeya. Hala 5 kwa mwanangu Mati Uyole. Yo, zinakuwa zimeisha. Family, endelea kutuma picha na video kali kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini. Usijisaulishe juu ya EATV Awards. Hashtag muda wako. Bye bye. Hala 5. Keep it 5 baby. Jamal.
E-News.